Leo kuna shirika linaitwa shirika la Shelawadu, shirika la umbea duniani. Wao wametumia nguvu kuandika ujumbe peji 5, jibu lake ni no. Shekhe yule, yule shekhe, shekhe yule, yule shehena.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nidhamu ya kuongea, nidhamu ya kuongea, kuongea, mazungumzo. Leo mimi na wewe Muislamu mwenzangu, kama maneno yetu ambayo tumeyatumia katika hizi smartphone kuanzia tulipoanza kuishika asubuhi mpaka sasa hivi, kama utayapeleka Balukta BAKITA pale, yawezekana ukapata kitabu kama hiki cha Sheikh Mpeta. Maneno ambayo leo wewe umeyatumia kwenye hii simu yako kuzungumza na watu, kuwaandikia watu, lakini ni maneno yamekuletea athari gani? Yamekuingizia nini? Yamekupatia madhambi na hayana faida yote. Lakini yule ambaye jua la Uislamu linamwangazia, unamwandikia ujumbe wa peji 5, peji 5, wewe umetumia nguvu kuandika ujumbe peji 5, yule kasoma nidhamu ya kutumia maneno, maneno hata kuandika maneno yako ya peji 5, alipoyasoma jibu lake ni no au yes, ndio kamaliza. Yaani kakupa ujinga wa hali ya juu. Wewe umetuma ujumbe peji 5 umemwandikia yeye, baada ya kuusoma ule ujumbe jibu lake ima no au yes, nimekubaliana na uliyosema. Hivi hapo mjinga nani? Wewe umetumia kurasa 5 kumwandikia yule jamaa, kayasoma maneno yako, jibu yeye kakupa herufi 2 tu, no. Maana yake hayo uliyosema siwezi kuyafanya. Yes, nimekubaliana na yote uliyofanya. Kaipata wapi sayansi ya nidhamu ya kutumia maneno? Ndani ya Qur'an, ndani ya Qur'an. Watafaqada at-tayra wa qala ma li la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin la u'adhibannahu 'adhaban shadida aw la yatiyannahu aw la yatiyanni bisultanin mubin famakatha ghayra ba'idin faqala ahattu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in binaba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Nataka kueleza pale ambapo Nabii Suleiman alifika mahala alipokea, aliandika ujumbe kumpelekea Bilqis, ujumbe ambao ulianza innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Kwamba Uislamu umetoa discipline ya kutumia muda hata wa kuandika maombi. Nidhamu, upaswi kukaa dakika 5 unaandika barua, umemaliza unakunywa juisi, unaandika hiyo hiyo, unamaliza unakunywa maji. Wewe hapo unatumia muda, unatumia muda. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa nidhamu ya kuzungumza katika hadithi yake moja, anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khaira au liyasmut, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu azungumze pointi, azungumze la msingi, azungumze lenye mafanikio, hana anyamaze. Hii ni nidhamu. Jamii kama itakuwa na nidhamu hii, tunaweza tukafika mahala tukaenda kwenye meza ya magazeti asubuhi, tulipaswa tukute ukurasa mzima uko mweupe, afu tuwaulize wahariri, mbona ukurasa uko mweupe? Leo nimekosa cha kuandika. Lakini kwa vile nidhamu ya kuzungumza kwetu imekuwa mpituka, tunazungumza hata yasiyokuwa na msingi. Leo kuna shirika linaitwa shirika la Shelawadu, shirika la umbea duniani. Maana yake hata kama hakuna la maana, basi maana yake unaweza ukaandika lolote. La leo Sheikh Mahamudu hivi, leo Sheikh Mtupa hivi, Sheikh Mapande hivi, Sheikh Mlekwa hivi. Ni kwa sababu tumetoka katika nidhamu ya kuzungumza. Yaani nidhamu ya kuzungumza, Uislamu umeweka discipline. Unafika mahala unamwambia shekhe yule, yule shekhe, shekhe yule, yule shehena. Akimaliza maisha hapa anajificha hapo mtaa Njinjo, hana ushekhe wowote. Discipline katika Uislamu unaitwa.
Hebu tuthibitishie haya maneno yako kwamba ile ni shehena. Maana yake unamtuhumu uchafu wa nini? Wa zinaa. Thibitisha. Umeshindwa kuthibitisha, unapigwa viboko 80. Sallu ala Muhammad. Discipline ya maongezi, kuchagua maneno ya kuzungumza. Waislamu kama tutakuwa tunachagua maneno ya kuzungumza, huwezi ukamtusi imamu, huwezi ukamshambulia Muislamu mwenzako, huwezi ukamshutumu mtu mambo ambayo huyajui, kwa sababu kuna adhabu ndani yake. Lakini katika discipline ya kuzungumza, Mwenyezi Mungu ameiwekea kanuni katika Qur'ani, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwanadamu hazungumzi neno lolote, min qawlin qawlin qawlin, neno lolote. Wale waliokuwa kwa Mkapa jana, yale yote waliyosema pale, wa inna alaikum lahafidhina kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun. Wale waliokuwa kwa Mkapa, tuliokuwa kwenye vibanda umiza, yote tuliyafanya jana tutayakuta katika kile kitabu ambacho la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadhira wala yadhlimu rabbuka ahada. Sallu ala Muhammad. Yani bora ukakaa kimya kuliko kupenda kuongea ongea kila wakati. Mshairi mmoja anasema, ma nadimtu min sukuti marratan walaqad nadimtu min kalami mirara. Ma nadimtu, sijapata kujijutia, min sukuti, kwa sababu ya kukaa kwangu kimya, marratan, hata mara moja. Kila nilipoamua kukaa kimya dakika 5, saa nzima nimeamua kukaa kimya, sijapata majuto kwa kukaa kimya. Walaqad nadimtu min kalami mirara, hakika nimejijutia kwa kuzungumza mara nyingi sana. Hapa nimemtukana mtu, kumbe nimemtania mtu, utani ule haupendi. Sallu ala Muhammad. Discipline katika kuzungumza.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.